Tuendelee na Kurasa. Katika kuendelea kuifanya nchi kuwa ya uchumi wa kati, makundi mbalimbali yakiwemo ya wafanyabiashara, wafanyakazi na wakulima wametakiwa kukata bima ikiwemo bima ya makazi, afya, mazao pamoja na vyombo vya moto ili kujihakikishia usalama wa mali zao na kuepuka kununua na kufanya marekebisho ya mara kwa mara. Hayo yamebainishwa jijini Mwanza na meneja wa bima kanda ya Ziwa, Sharifu Hamadi, kwenye hafla iliyofanywa na kampuni ya bima ya ICEA Lion, ambapo makundi hayo yametakiwa kujiunga na bima.
Lengo kuu la bima ni kutoa fidia pale janga linalokingwa na bima linapotokea. Hivyo ni muhimu kuwaelimisha wananchi wetu kuhusu umuhimu wa kuwa na bima. Hivyo ni muhimu kwa wafanya biashara na wenye nyumba za kuishi kujiwekea kinga ya bima ya moto ili janga la moto linapotokea waweze kulipwa fidia kupitia bima zao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya ICEA Lion ameeleza bima zinazotolewa na kampuni hiyo.
Na kampuni ya ICEA Lion ni kampuni ambayo inajulikana kutoa, kwa lugha ya Kimombo wanaita specialty insurance. Wale ambao wanaenda kwenye mbuga za wanyama, tents wanazotumia watalii, ni kampuni moja tu ambayo inaweza katoa bima hiyo, ni kampuni ya ICEA Lion.
Awali akifungua hafla hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amesema makundi mbalimbali yakiwemo ya wafanyabiashara na wakulima yanatakiwa kupewa elimu ya namna ya kukata bima.
Tuna wafanyabiashara wakubwa, tuna wafanyabiashara wa kati, tuna wafanyabiashara wadogo. Hatuna budi kuongeza elimu ili wananchi wengi waweze kupata elimu na kujua kwamba ni namna gani ya kuifikia.